Niache.
Please.
We. Hii unacheza na nani wewe?
Niendeni tu kazi, sio ni issue hapa.
We. Mwanaume analishwa, mwanaume mzima kama wewe unalishwa na bado uko na mdomo ya kusema nyo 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 babe babe babe.
Nini tu kazi?
Lakini
Si mlikuwa na haraka, achani.
Toka. Niache wewe. Ni nini? Ah?
tuongee, please tuongee. Please tuongee tu.
Tunaongea nini? Si umekubali kuona angalia simu yangu.
Tuongee, tuongee tu.
Si umekubali angalia. Nilikwambia siku yenye utasikia simu.
Let's talk please.
Awe.
Tuongee.
New year, new deals, and of course, new things with Hodari Homes.
Unajua kwenye pesa zina
Ever heard of the latest offer by Hodari Homes this year? Definitely not. Grab yourself a prime plot in Diani Phase 1 or 50 by 100 at a cash price of 450,000 Kenyan shillings only, or an installment of 550,000 Kenyan shillings with a deposit of 100,000 Kenyan shillings only. The offer is still new and only few plots remaining to be grabbed. Worry no more, get the latest news and grab yourself that shamba and thank me later. Anyway, Hodari Homes, tujiamini, and this time mavijana and everyone else tunasema kusema ni title deed. Hodari Homes, tujiamini. Santini.
haraka. Unamjua?
Like nini?
Ah, no, not really.
Kuna kitu najaribu kuuliza mkubwa, si kitu mbaya.
Hatujaipata.
Mami, ndio najaribu kuexplain ya si ati we are trying to do something bad ama good.
Kitu gani? Kitu gani? Kitu gani?
We are trying to appreciate, tunajua we have a channel na si ati tunaomba subscribers this time.
Ehe. Ehe.
Eh,
Si bwana mkuambia huko kwa kanisa.
We want to give back. Si nini kuomba kuomba.
enda huko.
I'm trying to say we want to appreciate back to our fan base.
Eh, eh,
Ile ku appreciate showing, unajua watu hawapendi kuombwa ombwa kila siku.
Ehe.
Hata me I don't like the culture ama the character.
Ehe.
eh,
So mi nimekuja nauliza tu 1 2 3 questions, then I appreciate kidogo tu ikuwe symbol of thanks, because
Aya. Aya, swali gani unataka kuuliza basi?
eh, mm,
unaona kwa this street we've done 1 2 3 contents na tukasema this very street tunaweza kuja to give back to society.
Ehe. Okay, ni swali gani?
So generally tumekuja tu nini ya society.
Hebu nikuulize ni swali gani unataka kutuuliza?
Ah, this channel acha basi
Because mimi by the way naharakishwa venye ulikuwa unatuona tukienda, nilikuwa naenda job.
Naenda job by the way. Mm.
Oh.
Ama ni aje babe?
Eh, tunaenda job, tumechelewa by the way.
Naelewa, naelewa, but so kitu I'm trying to do sana, I'm trying to engage.
Eh, we are late. Mm. Eh,
Unajua this is a youth channel and everything is for the youth and by the youth.
Mhm. Mhm. Mhm.
So what we are trying to do actually, we are trying so much ile kuongelelea vitu za youth kama currently economy, vitu mingi, hizo ndo vitu si huongelelea sana, and it's for the purpose of sensitizing.
Mhm. Okay.
eh,
Tunataka tuna sensitize, tuna create awareness, but in return sana sana leo hatutaki kuziongelelea sana. Leo tunataka tu appreciate,
eh,
Kidogo tu.
mtuambie kama
Uko na 5 minutes juu by the way naharakisha. Si umetupata tukienda?
we are late.
Harakisha basi tunataka kufanya
yeah, 5 minutes will be enough. Hata tunaweza simama hapa kwa shade juu hakuna haja niwaeke kwa jua. It will be so
5 minutes peke yake.
Opa utapitisha hiyo.
5 minutes. Siwezi pitisha, niamini tu.
5 minutes.
Ngapi?
Because already my clients wananipigia simu wanataka niende kazi. Sawa? 5 minutes peke yake.
I'll be very brief. Acha tusimame hata hapa, hapa iko sawa because we are recording it.
Acha mama aende job. Eh.
Eh, naelewa sana mkubwa. Hata unaweza simama na hapa ndio kamera inini, ndio tuki appreciate watu wanaona kwa kamera.
Mm,
Mhm.
Eh,
kuna kamera tena.
si ndio? At least unajua like we have to record it, we show people.
Mm,
Hatuwezi sema we are empowering na wajaona watu tumeempower.
Mhm. Mhm.
eh,
Hatuwezi sema tuna appreciate na waoni watu tume appreciate.
3 minutes.
mm,
Eh, kwa majina mi naitwa Comrades Flavour ama Big Man Stevo.
Mhm. Mhm.
Kazi yetu hiyo channel inaitwa Comrades Flavour, it's for the comrades, na believe once a comrade always a comrade, and at one point or another you guys were comrades.
Mhm. Mhm.
Kazi yetu ni kutembea kwa kila mitaa, bumper to bumper, randomly we appreciate or pick opinions from different individuals.
2 minutes.
So acha nijaribu basi haraka haraka we. I mean, I'll try sana kucompensate at your time yako. I'm really sorry.
No, man, si time haiwezi kuwa compensated.
I get you, but I'll try my best kunini. So mimi labda mnifanyie pia introduction ndio at least tujue hata even when I'm trying hata kuappreciate mtu unajua.
Mhm.
Especially how you are related matters a lot. Unajua ndio inafanya nijue the type of questions ama kama ni gift hamper I have to give you if ni deserving.
eh,
Kwanza kenye nauliza ni swali gani hiyo mnataka kutuuliza?
What are you talking about?
Si unajua ni lazima mtu afanye introduction.
Alafu the way we are related inakuhusu aje?
Mm,
Ama?
Like ndio nijue, unaona saa zingine we have gift hampers kama last week was Valentine. Actually it was this week, last week.
Mhm.
Valentine last week, yeah.
last week, yes.
We were appreciating people on Valentine's.
Mm,
Unapata mtu ni your lover, you give them.
Mhm.
mm,
Someone is sibling, you give them something. Unajua pia naweza crack joke, I
mm,
Mhm.
can say something about you, and then it turns out to be very insensitive.
eh,
Mhm.
Una get your point?
eh,
So it's important tu nijue vile mko related, ndio. That's all. Just your relation.
But that's none of your business.
eh,
You ni none of your business
Ayana.
you know, umetupata tunaenda tu.
how you are relating with my husband. Hiyo ikurelate na nini yote.
I,
Eh, mm,
Umetupata tukienda kazi, sijui mbona umetusimamisha and you have one minute.
hii ni formal to intro. It's good. Unaona vile nyi mshanijua. Hata mi nikawajua, it's nothing bad nayo.
eh,
Okay, I'm Ashley. This is my husband.
okay, my husband.
Mi unaniita husband ama mimi ni wife yako?
She's my lovely wife. Yes.
So maybe me, by the way, siulizange details mingi.
Mm, mm,
Maybe vitu mi ulizanga, are you blessed with the kids ama nini? Ndio hata nikitaka kuongezea kitu nione ka if I can factor kids ndani.
mm.
Tuko na mtoto mmoja anaitwa Leon.
Mm, 3 years old.
Mhm. Ingine?
Mm. Ako na miaka 3.
Three ama two? Oh, miaka 3.
3 years.
Eh, she's ni boy mdogo.
Or maybe niwaulize tu normal questions because we always discuss this.
Mm, eh,
Mhm.
Because we always discuss these things.
eh,
Acha maybe nikuulize tu kwa upole.
eh,
Inaitwaje? Normally we discuss vitu za society, vitu za current issues.
eh,
So kitu nilikuwa nataka niwaulize, how is marriage by the way?
Guy, sasa tunabaki hapa tukiuliza mambo ya ndoa yetu venye iko
eh.
Si yenu,
ama ni nini?
I think that's none of your business right away.
yani nataka tu ndio mueducate the rest outside there.
Marriage is good.
Najaribu tu kusema
Mwenye anataka ende ajaribu yake pia yeye aone kama yake itafaulu.
Yes. Mm.
Mm. Ama?
Ama are you not married?
Mi siko married. Sasa zingine we love taking tips from people.
Mm. Mm.
Na it's only you people who can educate.
Oh. Our marriage is good. Our marriage is good.
But
Ama?
Yani what advice can you give people?
lakini hauoni hauoni tuko nice venye tunakaa.
Sasa unajua mi siwezi jua anything, ndio najaribu kusema acha hata mami simama tu napa katikati tu ndio hata boychel akinipatia point anaonekana.
Eh, eh,
Yani najaribu kusema we nyi watu ni watafu ya ukweli. We are trying to inspire watu in the society and people
eh,
No, like if people they want to be inspired, waende
have to learn.
mm,
wainspiriwe mahali pengine. Mimi si kina nani wale wanaitangwa aje wale ma motivational speakers. Mimi hata in fact bidhi unaniwestia time.
Hmm?
Napaswa kuenda kazi.
Hey, how is imagine nimeuliza tu
Already the
by the
how is marriage, how is marriage tu peke yake.
5 minutes zishaisha. Marriage is good, it's sweet.
eh,
Even you can go and try.
Hmm.
Ama?
yes, we are in love, we enjoy, and our life is good.
We pia unapelekwangwa mbio na yeye vile ananipeleka hivyo mbio.
Mm. But by the way, she's nice. I love her. She's supportive. She's loving and ananicare.
Mm.
That's why mi nafurahia nikiwa naye, umetupata tunaenda vizuri. Yo tuko sawa kabisa.
Mami,
Yes.
Mm.
just asking you to politely. Nimeona umenisukuma sana mbele. Naulizia tu for this. What do you love about your guy sana?
Eh,
Me, what I love about my husband is caring, understanding, pia hunipatia respect.
mm, mm, mm.
Na pia I love his beards by the way. Hizo by the way ndo zilini turn on kwake sana. Hizo ndo zilini turn on kwake.
Oh, mm,
Alafu by the way, is a very caring person. Especially kikam kwa mtoi wetu Leon.
mm.
Ako a present daddy. So mi siwezi sema ni deadbeat. Ako poa kabisa.
Maybe last questions. Hata siulizange maswali mingi huko sana.
Ehe. Mhm.
Unajua mmenikondesha hadi na maneno hadi nikafeel mwili.
Juu sasa unatuwestia time surely.
Ah, sasa mm,
At even I can see a call here napigiwa simu saa hii.
But si unajua sasa the good thing pia, even when strangers meet there has to be a chemistry. Hata ukitaka kureward mtu lazima mcatch up, mjue vile vitu zinaendelea, watu waelewe vile mambo zinaendelea.
eh,
Sisi tusema tu pap, then iseme kama saizi you're likely to part ways with 12,000.
mm,
Si juu hamna, but ku appreciate because normally kwa street last it was 10, this is 12,000. It's more of si charity but source of tuseme appreciation.
mm.
We just appreciate.
Okay.
Yeah. So maybe niwaulize, how do you people, najua mmesema 3 years together, kuna kwanga na panda shuke.
Mm. Yes, yes.
How do you handle conflict in this family?
Ah ah. Okay, please.
You are asking too much question. Mi nataka kuambiwa ni question gani napaswa kuwa naambiwa ndio nijue venye.
I think that's irrelevant.
You are getting very personal.
Ah, si personal.
That's my privacy.
I just want to know, unajua inasaidia watu pia, people watching outside there, they know. Unaweza wasaidia, kuna watu go through 1, 2, 3, maybe they can learn from your story.
I think everything is to we sit down. If there is any problem, we sit down, we talk. I think, and you understand each other.
Wow. Now,
Kitu yenye ina matter tu hapo hivi ni vile tunapendana.
Ehe.
Sidhani kama kuna story mingi, kama tunapendana, tunaishi maisha vizuri.
That's what man.
Ehe.
Na tunafanya kazi yetu. Sidhani kama kuna kitu ingine.
Hakuna shida yoyote. Si already my husband has told you hakuna shida yoyote tuko na yeye.
Eh.
We are good.
We?
We are good.
Sikatai, sikatai.
Yes.
Kitu ingine mnataka kutuambia tuambie.
Kitu ingine normally, how often maybe hii ni sasa personal. This is now the first personal question I'm asking to. How often, just for the sake of the rest, how often do you guys cheat in a relationship? Huwa naelewa ati relationship ikienda beyond one year, there has to be a partner ama both partners cheat. Do you encounter hizo cheating issues pamoja?
Me I don't cheat.
You
Kitu ya kwanza. 'Cause already, una cheatingi kama kuna vitu zingine upatiwe kwa relationship yako. But me I guess sasa you are getting so personal. And I don't like that.
Ah, hiyo nauliza. They happen, they happen.
I don't like that, by the way. I don't getting I sipendi maisha yangu ikiwa open kwa watu wengine.
kwa kamera,
Ah, unajua mi upendanga.
Kwa kamera
We must
imagine.
kwanza.
How can we disclose our real life?
I don't like. Sipendi, sipendi.
Like si lazima ati ikuwe your personal life.
Hapana.
Ni ile pia mnaweza niambie like sasa mkubwa unaweza sema maybe nishai cheat mara mbili and the something I appreciate about mama, mama aliniforgive, ama mama useme kushaikuwa in a controversial manner ukaforgiviwa, and at least watu wengine wa learn there is forgiveness. Have you ever cheated you personally?
Not really. I'm contented. Ananipenda vizuri na mi hapo natosheka.
Are you sure? Are you sure?
Yes, kabisa.
100% sure? I always say if you are that sure, pia it's a sign of example. Tunapatiana 12K plus other appreciation. In that, kama unaweza nikubalia niangalie simu ile kuconfirm, because many people tell me stories, vitu za side zinakuwa different.
Eh, Hapa hakuna shida. Eh, because najua hakuna story ingine nimewahi engage outside my marriage.
Kama unaweza tu confirm nani? Are you sure hata kwa hiyo simu?
Sure.
Tukiangalia hizo meso tunaweza iona tu.
Kweli. Kweli, kweli, kweli.
Hebu ni mami naweza iona tu.
You can see.
Ah, mbona unauangalia simu yangu na hii ni vitu zangu personal?
Mm,
Sisi angalie kitu personal, ni hapo tu tunaangalia cheating tu.
Unaangalia nini simu ina mi bidii tumekutana nawe hapa kwa barabara sikujui na unaniambia unataka nikupatie simu yangu, unajua unataka kuona nayo wapi?
Si hatuendi pale, si tuko hata live na tuko hapa tuna record and everything iko hapa inaonekana bayana.
Ai, mi sikupei.
mm,
Ndikuwe tu fair.
Ah, ah, sikupei.
Unajua? Mbona you cheating?
Sikupei, I'm not cheating na sikupei.
Why?
Patie tu babe.
Ah, ah, Z.
Babe.
Nampea hapana, simpei.
Naangalia tu, sina
Simu yangu privacy, no, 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 no.
What is the worry? Si nimempatia.
Niko na crucial things hapa, hapana, no.
Si nimempatia yangu.
Busu umempatia yako so.
Nimempatia yangu. So mpatie yako tu.
Leta tu tuone.
Hmm? Is it a big deal?
Shika.
Mpatie tu babe. Hmm?
Niweke password.
Amharakishe.
We ni mkali.
Na kuanga hivyo. It's nature.
Bro, haukondi kwa hii ndoa.
Akundi unaona venye amenona?
Oh, we are married.
Unaona hata ako karibu kuongeza kitambi.
Unaona nalishwa vizuri.
Hakuwa hivi last year. Na anapewa vinono.
Eh. So definitely
Hiyo ndio hubby. Hiyo ndio umemsave hubby.
Eh, hiyo ndo nimemsave Abi.
Huyu Joseph ni nani?
Ati nani?
Joseph.
Eh, rafiki yangu.
Unamjua?
Joseph. Oh, not really. But I know only one Joseph.
Mgani huyo? Sema ni yeye.
Na Christopher unamjua?
Yes, I know Christopher.
Mm, anamjua.
You trust him with your wife?
Anamjua.
Yes.
Yep, bro ni your brother.
Yeah, ni brother yangu, hata yeye anamjua.
Namjua huyo.
Tuende kwa messages.
Na ujaribu kuharakisha.
Tumechelewa.
5 minutes zilishapita. Hujamaliza kutafuta kenye unatafuta?
Tunaangalia tu most most.
I know definitely.
Nini?
Hakuna, we have no problem.
Eh, see, we don't have problem in our marriage. We are good, we are fine.
That's why
Hatuna shida yoyote.
there is no worry.
Kuna mtu uliarchive hata tumjui. Ilikuwa I tried calling you. 0711 huyu ni nani?
Nani?
Not saved 0711. Archive.
Ni client wangu. Si unaona nakwambia time yenye mlikuwa mnanisimamisha hapa nilikuwa nimepata call ya nini? Ya kwenda job.
Kuna tena ingine 0720.
They are both my client.
Imekuandika fika WhatsApp. Who be them? Hmm?
My friend.
Acha tuangalie spam and blocked.
Tuchelewesha.
Nini? Nini? Uko sawa.
Niko sawa.
Kuna mtu uliblock alikutumia jina akajiita hapa Caleb. Mbona ulimblock huyo? Na kuna tena hapo kwa block kuna Mr. Karaoke, Mr. Karaoke. Mr. Karaoke ni nani?
Wewe umeona ni nani?
Siko blocked, mimi nauliza tu vile nimeuliza dere.
Na wewe ulikuwa unaenda kwa message yangu kutafuta nini huko?
Yaani nauliza tu vile nimekuuliza bro.
No, hiyo basi kukua, that's none of your concern. It's none of your business. Sijui mbona unaenda kutafuta huko nini?
Unajua Mr. Karaoke wewe?
Ni Mr. Karaoke hapana. Simjui.
Ebu?
Kiasi tu niangalie tu hiyo yenye umeblock.
Mi beba leo mtu nasikia kinibo, surely.
Mr. Karaoke.
Hebu kuja nikusomee kitu kiwa hapa katikati ama ni mimi naona.
Nani? Mimi ama?
Yeye tu.
Mr. Karaoke.
Mbona ulimblock?
Aya, si harakisha na simu yangu unipe niende shughuli zangu ama?
Naona hapa
Eh?
Ai?
imeandikwa I am not silly Kariuki and don't threaten me with some small money. I've seen men with money more than yours coming inside. Ni come ya CUM. Is not an issue. You can always blackmail me with. Sitashika ball yako na siezi. And by the way, I'm bad. I can embarrass you badly. Niambiwa hapa ati I'm a man of few words. Just ensure I get every penny you have taken from me and thank me later. Kasema I was long dead even before I was born. Do whatever you will. And just to be clear, your team is way better and sweeter than you. You are boring.
Aya, we, ninyamazie.
Akamblock.
Huo ni nani?
Usininyamazie.
Huyu ni nani?
Ninyamazie.
Babe.
Babe nini?
You coming
Babe
Ni
inside is not an issue.
nini?
nani huyo ndio sijamjua?
Ah, we, hebu sinianze pia wewe.
Eh?
We, hebu sinianze.
Mr.
Huyu ni nani?
Kariuki ni nani?
Sijui.
Eh?
Huyu ni nani umemblock?
Ai.
Hmm?
Story na ball.
Ah, ah, msiniulize maswali, simu si ni yangu.
Eh? Ball imetoka wapi?
Nataka mwenye nataka kusave nda save, mwenye nataka kuongea na yeye na save, naongea na yeye.
Eh? Eh.
Shida yako ni gani?
Ball.
Ah, hebu usiniambie kitu wewe.
Mlikuwa mnaongea ball kuhusu ni?
Rubbish.
Eh? What was the ball?
Shut up. Above all people, wewe ni mtu wa kuongea?
Hmm?
Wewe ni mtu wa kuongea?
Babe, all that time tumekaa for 3 years.
Eh.
Eh?
Nyamaza.
Ni hiyo ndo umekuwa ukinifanyia.
Nyamaza.
Eh? Eh?
Mi sishikangi simu yako. Nilikwambia siku yenye utakuja kushika hii simu, tupeane heshima.
Eh.
Ndio usikuje kutafuta vitu zingine kama ona, ndio huyo amekuharibia.
Eh, na Kariuki ni nani?
Ndio umuoe.
Niambie.
Ah.
Eh? Because sijaisikia ukiongelea.
Ah, ah, nyamaza.
Eh?
Shh, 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 nyamaza. Usijaribu kuongea.
Ah, babe.
Na we, hebu niache.
Eh, eh. Niambie.
Ah, niache.
Who is that?
We, hebu niache wewe.
Niambie babe. Eh?
We. Ah.
Kariuki ni nani? Eh?
Ati Kariuki ni nani? Wewe maana imesema nini? Si already kitu inakwambia ni nani amenini? We, hebu usiniletee wewe.
Na uniache.
Sasa
Ah, stupid.
yani unaniaibisha kabisa.
Nakuaibisha na nini? Wewe ndio nakuaibisha.
Eh? All that time.
We above all people, nimekuuliza above all people, wewe ni mtu wa kuongea?
Eh? All that time
Wewe ni wa kuongea?
Hata WhatsApp yake ni
tumekaa hivi alafu unanifanyia hivyo.
Ai,
GB ameweka password.
Eh?
lete.
Eh?
Tuwekee hata password ya WhatsApp
Mm.
Naweka ya nini?
GB.
Si already mshatafuta kenye mlikuwa mnapata. Naweka nini ingine?
Surely, surely.
Na unipe simu yangu haraka saa hii.
Mm.
Si tuwekee password hapo GB.
Lete. Swape.
Sasa wa mtoto
Even I can see someone is calling. Ah, we.
usiongeleshe huyo kwanza.
Hebu niache.
Can you explain?
Hapa naongelea mambo ya biashara, si kitu stupid hapa Kenya tunakuja kusimamishwa hapa sijui nini tunaambiwa whatever.
Explain. Mm? Explain to me. Mm?
Si tuwekee hata password hapo ya nini?
Siweki. Hello, ongojea nitakupigia kwa 10 minutes kidogo. Hold on.
Sasa baby ni yangu. Mm?
Ah, eh, we. We. We.
Mtoto sasa mtoto wetu vile umekuwa ukifanyia hivyo.
Usijaribu kuniamsha pressure wewe. Ah, mtoto wa nani? Wewe mtoto unajuaje? Ushaenda DNA? Ushaenda DNA ukajua huyu mtoto ni wako?
Mm.
Ushaenda?
Ah, babe, usiniaibishe hivyo mbele ya kamera.
Ushaiona? Eh, we, hebu usinilete.
All that time tumetoka hivyo, alafu unakuja kunifanyia hivyo please.
Eh,
Surely, surely.
Ni bibi yako kama ni girlfriend yako?
We are married for 3 years now.
tumeoana for 3 years.
Mm.
Na hao watu wengi na unaona hapo nani? Hiyo WhatsApp GB hataki ku unlock.
Mm.
Eh, eh.
Unajua,
Anafanya kazi gani?
I am a businessman in town.
Yeye.
Mm.
Yeye.
Yeah, ako na busy yake pia. Mm.
Niko na business yangu.
Mm.
Mm. So, kuna kitu ingine unataka kusoma?
Mm.
Si umekataa kutuwekea password?
Hapana, mbona nipeane simu yangu by the way?
Weka password.
Ah ah.
Mm. Babe.
Ushanibo. Wewe nimekwambia nyamaza.
Mm.
Above all people wewe nikikuangalia hivi kutoka juu hadi chini.
Mm. Mm.
Wewe ni mtu wa kuniambia vitu zingine? Ah, we, bu please fuck off.
Sa una ni madharau tena?
Eh, ni madharau.
Mm? Madharau na tumekaa for that long.
Ulikubali achukue simu yangu asome.
Mm.
Si ulikubali achukue simu yangu asome?
Weka password tuangalie yako.
We.
Yangu password nitaweka. Mm.
Umemsave aje?
Na mniharakisha aki tafadhali.
Babe. Mm. Na iko na emoji ya
Kama mimi mbona unacheat mwenzako hivyo?
Nani? Yeye anajuanga pesa kwenye zinatokanga?
mm.
Si umuulize. Unajua kwenye pesa zinatokanga?
Tunafanya biashara.
Tunafanya biashara wewe na mimi na nani?
Eh, mm.
Wewe na nani? Mimi na wewe.
We are a family na tunafanya biashara pamoja.
Ehe, so hata nimekwambia vizuri, hata unaweza pata Leon si wako.
Eh, eh, mm.
Unajuaje kama ni wako? Ushaenda DNA na yeye ama?
DNA hatujaenda but unajua ni wangu.
Ehe.
Mm.
Ehe, unajua ni wako.
Eh.
Instinct zako ndo zinakwambia hivyo. Si wako basi. Eh, eh, we, hebu niache.
Are you serious, babe? Are you serious?
Si wako ni nini?
Hmm?
Ni nini wewe? We,
Yani all that time umekuwa ukinicheza hivyo na nimekuwa loyal hiyo design.
si wako. Hata uonangi venye anacheka cheki kama wewe.
Eh? Eh? All that time, seriously.
Ai, we.
Mm.
Ni ile tu nilikuwa nataka Leon akae na mtu anaitwa baba. You see, at least asikuwe na single mother. But we, hebu usinianzishe wewe. We. Na kucheat na kucheat nini?
Ah,
Unajua kwenye hizo pesa zinatokanga? Do you know kwenye pesa zinatokanga? Yeye ana cheat ama cheat?
rent,
Tunaangalia.
mm.
Ati nini unasema?
Rent tunalipa. Mm.
Tunalipa ama nalipa?
Mm.
Tunalipa ama nalipa?
Sasa
Ulinipatianga majukumu yote, mimi nimekuwa ni kama mimi ndio baba wa nyumba, the head of the family.
unaambia huyu.
Naye namwambia, juu ndio umeleta hizi zote.
Mm. Mm.
Ulikuwa unasimamisha nini ukimuongelesha?
Mm. Ah, babe. Mm.
Eh, eh, don't babe me please.
Hebu tuongee. Mm. Ah, seriously. Hapana. Hivyo I have not expected something like that to happen. Mm. It was not in my expectation.
Now you expect, now you got it. You got it what you started.
Mm. Mm.
Ama ulikuwa unangojea nini ingine?
Ah, seriously, umeni disappoint.
Ah.
Mm.
Hey, but then me like huwezi niambia kitu.
Umenidisappoint.
Mi as long ndo nakulipia nyumba, na kuvalisha na kukulisha, hauwezi niambia kitu. Wewe unajua ni pesa ngapi leo na nalipa shule? Unajua hiyo nyumba inalipangwa pesa ngapi? Unajua inalipangwa pesa ngapi ati nyaa? Unajua inalipangwa pesa ngapi? Nyo. Unajua inalipangwa pesa ngapi? Venye unaendanga unajiweka kwa hiyo kitanda, unajua nilinunua pesa ngapi?
Sasa unasema hiyo kwa kamera.
Eh, haina shida. Hata sijui mbona wanatuwekea hiyo kamera hapo ama viri.
Surely. No, no. Surely, surely.
Eh, songa huko. Songa.
Babe.
Ni nini unasema? Huu simu yako umemwangalilia sana hivyo acheat.
Si obvious me.
Kwa naangalia kila kitu word by word.
Mi obvious siwezi cheat.
Nini mtu ako na pesa achitingi? Mtu ana pesa achitingi? Utacheat nani? Na wasichana wanapenda pesa.
Kwani umeniona kabisa sina pesa?
Ah, una pesa? Kama mimi mwenyewe ndo nakulisha, mimi mwenyewe nakuvalisha hizi nguo zenye nilikubuyia Mr. Price na hata huwezi sema asanti. Wewe tu unajuanga hiyo tunalipanga stima pesa ngapi na maji?
Surely.
Eh? We gari yako si ndio huwa na fuel ama?
So umesema yani umeamua kunianika kwa kamera?
Eh. Eh, nakuanika na nitakuanua hapo tu ikifika ujioni ukikauka.
Please. Hapo tutakosana.
Ebu niache wewe, niache, niache, leave me alone, niache.
Please, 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 please.
We. Mimi unacheza na nani wewe?
Niendeni tu kazi, sio ni issue hapa.
We. Mwanaume analisha mwanaume mzima kama wewe unalishwa na bado uko na mdomo ya kusema nyo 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 babe babe babe.
Nini tu kazi.
Lakini
Si mlikuwa na haraka hata.
Toka. Niache wewe. Ni nini? Ah?
tuongee, please, tuongee. Please tuongee, babe.
Tunaongea nini? Si umekubali kuona angalia simu yangu.
Tuongee, tuongee, please.
Si umekubali angalia. Nilikwambia siku yenye utasikia simu.
Eh? Let's talk, please.
Awe.
Tuongee.
Unajua kwenye pesa zinatokanga ama tu wewe ni urelax tu uletewe, ulishwe, uvalishwe kenye unataka, ulipiwe nyumba, utaisikia hata kuna siku moja hata agent amekuja kukubishia nyumba amekwambia rent yako, rent yetu iko overdue. Na uko na hapa mdomo ya kuniambia hapa nyo nyo nyo. We.
Babe.
Endeni tu kwa ofisi, si mlikuwa na haraka.
Eh, tulikuwa na haraka. Na wewe usinifuate kama umeamua baki na wao. Na tafadhali hiyo kamera mimi aki muitoe hapa. Please. Toa hiyo kamera hapo. Stupid. Usijaribu kunifuata.
Umesahau direction ya kazi.
Please. Babe. Babe.
Usiniite. We. Nataka kukupiga, usipite mbele yangu, uone tuko na nguo zako uvaa uende na uende ukuje uishi na wao.
Mwanaume ni mwanaume kweli.